Kuna mchezaji akipewa kadi, si ndio?
Naam.
Baada ya mchezo ameenda kushangilia na mwenzake kama wa timu pinzani kama dhihaka hivi. Mwamuzi akamuona akaenda akampa umeme.
Ulikuwa ni mchezo kati ya SS Lazio dhidi ya International Milan.
Lazio na Inter.
Mchezo ambao ulikamilika kwa SS Lazio kuibuka na ushindi wa 3-1. Kuna incident ambayo ilitokea kati ya Luis Felipe pamoja na Joaquim Correa. Hawa kwanza wote walishacheza Lazio. Sawa. Wote walipiga Lazio na walikuwa washikaji sana. Unajua kuna ile ushikaji kwamba yaani mpaka inafika muda mnakuwa mnapigana simu.
Yeah.
Sasa baada ya dakika 90 kilichofanyika ni kwamba Luis Felipe wakati anashabikia alimfuata Felipe Correa akamrukia mgongoni kama vile ishara fulani, lakini Felipe Correa akareact na ile ishara, yani akareact baada ya kurukiwa mgongoni kwa sababu akaona kama ni dhihaka.
Ndio.
Wakati anamsukuma anaondoka, wakati anamrukia mgongoni vile na jamaa anazingua kwa refa Lorenzo ndo akaenda kwa kuanzisha reaction. Maamuzi ya kwa mbali Massimiliano Irrati baada ya kuona ile reaction akasogea tu pembeni, akafungua mfuko, akavuta waya, akamtia jamaa red card, lakini mpira ulikuwa umeshaisha, dakika 90 zimekamilika tayari.
Kwa hiyo chukua hii hapo then leo tukasema sio mbaya.
Kwamba chukue kwamba inawezekana ukapewa red card hata kama mpira umeshaisha, lakini ikiwa haujavuka ule mstari wa uwanja, yani haujavuka mstari wa kutoka uwanjani, mwamuzi ana uwezo akakuonyesha red card.
Bado hatujamaliza, tunaendelea kutazama taarifa, lakini tukiwa powered na madhabahu ya Yesu pale Kimara Temboni chini ya Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Kesho siku ya Jumanne kuna ibada itakayoenda kuanza milango ya saa 9 alasiri, si ndio wazee?
Ndio.
Naam.
Basi ni kupitishe pia katika taarifa za kimataifa nyingine ambapo tunaangalia kesho bwana, UEFA Champions League inarejea, si ndio?
Ndio.
Mechi za kundi A, Club Brugge wao watakipiga na Manchester City, yani Club Brugge watakipiga dhidi ya Manchester City saa 1:45 kesho, lakini Paris Saint-Germain PSG watakipiga na RB Leipzig milango ya saa 4 kamili za usiku. Kundi B, Atletico de Madrid watakipiga na Liverpool pale katika uwanja wa Wanda Metropolitano, si ndio? Saa 4 kamili usiku. FC Porto watakipiga na AC Milan. Kundi C, Besiktas watakipiga na Sporting CP saa 1:45, wakati Ajax wao watakipiga dhidi ya Borussia Dortmund saa 4 kamili za usiku. Na kundi D pale Inter National Milan watakipiga na FC Sheriff wababe wa Real Madrid hao, wakati Shakhtar Donetsk watakipiga dhidi ya Real Madrid. Bwana, hiyo ni kesho.
Mnasema.
Hiyo ni kesho bwana. Bwana ndio hivyo, taarifa bwana zimekuwa nyingi, lakini tumezijaribu kuzitazama kwa pamoja hapa na leo usiku EPL itaendelea bwana.
Monday Night Football.
Arsenal watakipiga dhidi ya Crystal Palace milango ya saa 4 kamili za usiku, wakati La Liga pale Deportivo Alavés watakipiga na Real Betis, Espanyol na Cadiz. Serie A Venezia watakipiga na Fiorentina, si ndio bwana? Ndio hivyo bwana, taarifa ikufikie. Taarifa zimefika tamati, taarifa ni nyingi sana, lakini tulikuwa tumesikika kwa uzuri hapa na michezo wenzako hapa Isike Fred El Capitan, lakini pia amehusika Damian Dennis Dash Clever amehusika hapa Rahim Bigo. Mimi naitwa Kione Hamis Mahuruku ama Libero. Tukutane tena kesho. Tunashukuru sana sana sana. Tunasema team tapa team, kitu baada ya kitu, sema waya saves.
Waya say.
Usitumie nguvu kubwa sana, si ndio? Usitumie nguvu kubwa sana. Mwambie mwenzako Simba ameshinda, wanarejea nyumbani. Ndio maana halisi ya Return of Champions. Lakini pia mwambie mwenzio bwana, Simba hawanuniwi. Ni sawa sawa na bosi wako ofisini, ukimnunia bosi umejifukuzisha kazi. Tukutane tena kesho saa 2 kamili hadi saa 3 kamili. Waya se.